Wanabunge oye!
Oi!
Wanabunge oye!
Oi!
Kwa majina anaitwa William Koki, ikiwa mzaliwa wa Western, kaunti ya Kakamega, sub county ya Khwisero, nikiwa mkaaji wa Nakuru hapa tangu mwaka wa 75 nilipoingia hapa Nakuru. Na maneno ambayo naenda kuongea niliongea juzi kuhusu amani na usalama katika nchi yetu ya Kenya. Kitu ya kwanza ninashukuru serikali yetu jinsi imeamua kurudiana na ushirikiano na upendo. Hapo tunashukuru. Nimeshukuru kamati yetu ambayo inakaa huko Bomas kwa ajili ya kuangalia jinsi kura ilipigwa, jinsi amani inaweza kuingia katika nchi yetu ya Kenya. Nimeshukuru. Lakini kuna jambo moja ambayo ningetaka niwahimize ndugu zetu ambao mnakaa pamoja kwa meza moja kwa ajili ya majadiliano, isiwe kwamba mnatufunika tu macho, ni mambo mengine kujitokea ndani ya kisiri. Ikiwa kweli mzee wetu Raila Amolo Odinga alishinda, mtuambie wazi. Ni kama hakushinda, mtuambie wazi. Hiyo ni jambo ambao ningesema asante kwa mazungumzo yenu. Jambo la pili, niliongea kuhusu usalama katika nchi yetu ya Kenya. Nikaongea mambo ya Ulujirai, mambo ya watu kupikana. Nikaongea mambo ya Khwisero. Khwisero kuna vijana, mama hapo anauza chang'aa, dawa za kulevya, anaweka vijana wanatoka pale mchana wanamfungua mbuzi za watu, wanakatakata watu na polisi wako. Hata nikataja mmoja anaitwa Mike pamoja na grupu yake. Mnataka vijana polisi, tafadhali mnafanya kazi gani? Nimesema tena mambo ya Kamukuywa, mambo ya Kamukuywa, waisi wanasumbua watu wa pikipiki, barabara kutoka Kamukuywa mpaka Mukuyuni River, mpaka ile barabara kwenda kwa mzungu anaitwa Bwana Mfupi kuelekea Chwele hapa karibu na Chasami Secondary School. Vijana jana wenyewe walichimutu kushika vijana mmoja wakaua mmoja na mawe. Ni polisi wako, polisi wanalala usingizi, sijui polisi wanakula na vijana. Nikasema hapa kwamba kama ingekuwa ni uwezo wangu, nilisema last week, kama ingekuwa uwezo wangu, polisi ambao wamekaa kwa kituo zaidi ya miaka 2 waondolewe, walete wageni. Maana wale wanapokaa wanapendana na hao waisi, wanafanya vitu, hata mwizi akishikwa kesho anaachiliwa. Jambo ambao tena ningeongea kuhusu mambo ya saba hii ambayo tumelia, tafadhali tafadhali, kamati hii kama mtapewa ripoti ya matokeo kwa maandishi, leteni kwa kamati zenu wachunguze. Kama matokeo itakuwa matokeo ya haki, basi mwisho leta saba ifunguliwe itupe ukweli. Kama hiyo matokeo yenyewe kwa maandishi itatoshana yenyewe kwa saba, sisi wa Kenya tutatosheka. Lakini kama itakuwa tofauti, tafadhali mwenye alishinda kwa haki, mwenye Wakenya walichagua, mwenye Wakenya waliamua kwamba huyu ametosha, tafuteni njia huyu apewe nafasi yake, asimamie, achukue nchi yetu ya Kenya ili Kenya ikae kwa amani. Maana tumepandishiwa vitu bei, hakuna pesa, hakuna biashara, hakuna ajira ya kwa vijana. Vijana wanahangaika kwa sababu kwamba serikali yetu saa ingine iliingia kimabavu. Na Biblia inasema, kama unasoma Biblia inasema kwamba kazi yoyote ukichukua kwa njia ya mkato itakuwa mzito mabegani mwako, haitafaulu. Ndio maana unaona serikali yetu inatingisika tingisika kwa sababu ilichukuliwa kwa njia ya mkato, sio kwamba njia ambayo Mungu alichagua hiyo serikali, ulichukua njia ambayo haifai, ndio maana inatingisika. Tena niliona jana wakitangaza kwa redio, kuna mwanasheria mmoja ambaye alishikwa, na njia ambayo alishikwa nayo ukiangalia si hoja, sioni za maana. Huyo mwanasheria ameshinda kesi 26 akifaulu. Ni kwa sababu LSK waliona kwamba amefaulu kesi, wakaweka kwamba huyu jamaa atakuwa qualify. Baada ya hao wanasheria kumuunga mkono, kumwambia enda rudi kwa shule yetu ama rudi kwa shule ya School of Law upate certificate maalum, ndio jina ya wanasheria iendelee mbele. Wanajaribu njia ya kumnyanyasa ili asiendelee mbele. Hautafaulu kesi 26 kama wewe utakuwa mtaalamu wa kusoma kesi. Jamaa ana sheria, Ana uwezo na anachallenge kote hata Supreme mpaka kesi yake anashinda. Kwa nini mnamdhulumu? Hawa ni wale ambao Biblia inasema katika kitabu cha Matendo tena kwamba Wayahudi wenye roho ya uwivu hawataki mtu aendelee. Tafadhali tupende kama Wakenya, tusaidiane. Kama mtu ako na kipawa, kuna kipawa cha kuzaliwa nayo na kuna kipawa cha kutafuta kwa sababu ya kwenda kwa shule. Kuna viongozi watu wa zamani hako wamesoma, lakini walikuwa machief, walikuwa madirector na wakati watu kuwa na vita. Lakini wakati usomi umekuja sasa ndio vita vinaanza, matengano zimeanza, wizi umeingia. Nimeona saa hii NHIF serikali yenyewe iliwacha nafasi huyu wizi wa NHIF ukaanza kuendelea. Kwa nini? Wizi ambao unaendelea kwa NHIF, mi mwenyewe hata nikiangalia nikiona na macho bila kufunga macho, nikiangalia hivi, mgonjwa akienda kwa private hospital, mgonjwa analala siku mbili, ni wakati wa kufanya pili, wanafanya pili ya 1 month. Hiyo pesa claim ikienda, wanasema huyo mgonjwa alala mwezi moja. Sasa hiyo ni uwizi wa kuibia serikali, wao wenye kutengeneza bill na wale wa NHIF wanakaona pamoja. Kwa hivyo naomba tafadhali serikali, kama mnataka kuokoa Kenya, fungeni hizo mianya, mianya za uwizi, mianya za ukora, mianya za uongo, mianya za kunyang'anya mashamba, kunyang'anya manyumba. Ni saa hii kama mtu wako ni mpole kwa serikali, mtu anatumia lugha ya ndugu yake dada yake kunyang'anya mtu mali yake. Muda nenda katengeneza title ya pandia. Wewe huna pesa, baba yake alikufa, mama alikufa, akaacha kwa shamba. Ni kwa sababu mtu huyu ako na pesa, anatumia njia, anaenda kwa land, wanamtengenezea title ya pandia. Huyu muda anakuzungusha kwa sababu wewe uliwacha mama kijana mama yatima, huna pesa ya kukimbia ndani ya koti. Huyo muda anakunyang'anya shamba kwa njia ambao si halali. Tunaomba tafadhali serikali, endeni kwa land register. Title yote inapotoka inaonekana kwamba ni original. Msiwe na wakora ambao wanatumia na mabroka kutengeneza title ya bandia, kunyang'anya watu ambao wasiojiweza mashamba yao na manyumba yao. Tena kuna matajiri ambao wanasumbua watu sana hapa. Kijana amefanya kazi, tajiri anamtusi, anampiga teke na kanamwambia kwamba enda mahali unataka, kwa sababu anajua huyo mfanyakazi hana uwezo, hana mtu ambao atamtetea. Nitasema sababu ako na pesa, atafunua kibeti, huyo mtu wa leba au mtu wa serikali atamsikia na atamfefu ili huyu mfanyakazi aumie. Tunaomba serikali tafadhali, saidieni nchi ya Kenya. Ufisadi, kudhulumiwa, kuuliwa, kunyanyaswa kusiendelee tena. Ndio maana mmefanya ulevi umekuwa mingi. Kama mtu amejulikana anauza pombe, anauza dawa za kulevya na anampa watoto wanakunywa hadharani, wanaiba hadharani, ni polisi wanaona tu, ni kwa sababu maisha hata polisi pia wako na njaa. Jambo lingine kuhusu mambo ya Mackenzie, hiyo mambo ya Shakahola imesumbua sana Kenya, na ikiwa mimi siwezi kutetea mchungaji yote kwa sababu kila mtu atapata mzigo wake. Mimi mmoja nilikuwa mchungaji, kila mtu atapata mzigo wake. Na Mungu aliwaambia Musa, waambie watu wangu, ikiwa watanitumikia mimi kama Mungu wa haki, nitawabarikia wanapotoka, wanapoingia, mashamba yao, watoto wao na jamii yao itabarikiwa. Ikiwa wataniwacha watu kuabudu miungu mingine, mimi kama Mungu nitawawacha. Sasa watu kwa sababu waliwacha Mungu wao wakaanza kuabudu sanamu, ndio maana Mungu amewacha mambo yao inaonekana meupe. Sasa kila mtu apewe za mzigo wake, kila mtu apewe za mzigo wake. Uanze kujiuliza ni Mungu gani ulimsikia, ni wapi ulifika ukaanguka. Rudi, piga chini makoti, omba msamaha, Mungu atakusamea. Kwa maana umefanya nchi yetu inaanza kutusiwa, makanisa inaanza kutusiwa kwa sababu wachungaji wengine wamegeukiwa kuabudu miungu kwa sababu ya tamaa ya pesa, kuona kwamba kanisa nataka iendelee ijulikane kwa sababu ninaponya. Ndio hata Yesu alisema kwamba watakuja watafanya miujiza hata kuniliko. Ndio hawa wamejitokeza, wanaponya wagonjwa, wanafanya miujiza ambayo Yesu hakufanya. Ni kwa hiyo kani iandikwa katika Biblia na inaendelea, na mjue Nujue Yesu alisema utakapoona mambo kama hayo imetokea, mjue hapo ndio mwana wa Adamu anakaribia mbinguni. Kwa nini? Na akasema mtakapoona watoto wa nyumba moja wanapikana usiku na mchana, mjue kuna dalili, kuna kitu inakuja. Je, kufunuliwa kwa saba, ndugu yangu wa Kenya, acha nimwambie ukweli, kufunuliwa kwa saba kama itafunuliwa msipochunga hata hapa Kenya mnaweza kimbia, kwa sababu kuna mtoto mmoja hawezi kupata makosa yake, anapika mke kidogo, kumwambia umepika, anasema no, mimi sijapika. Mambo kama hiyo hatutaki isiendelee hapa Kenya. Wakati saba itafunguliwa, tukae kwa amani, kwa utulivu, tungoje watupe mwelekeo jinsi Kenya itakaporudiana, jinsi Kenya itakaposimama. Maana tukiendelea kupigana vita, sisi ndio tutaumia, tutapandishwa vitu, mafuta itapotea, chakula itapotea, factory zitafunga, utatoka kwa nyumba. Sasa sisi ndio tutakufa kwa nyumba, lakini wale matajiri tayari wamejiwekea akiba kwa nyumba, tutakuwa kama chungu. Unajua chungu wakati inaona hatari imetokea, inajiwekea akiba ndani ya shimo, na sisi tutaweka wapi? Hakuna mashamba, utapata wapi? Kwa hivyo ni heri sisi wenyewe tusikilizane, tupendane na tungojea ripoti ambao itatoka kwa kamati ambayo iko Bomas. Wao wazee, simameni imara, msiwache Kenya itetemeke. Ninashukuru watu wa Turkana walishukuru sana wakati mzee Raila Amolo Odinga alipoingia huko na kamati yake, walimfurahia wakasema, baba, hapa ni kwako, hao vijana wanakufa na wewe, hao mama wako na wewe. Na wakasema tena, wewe tunakwenda kama kukaa, nataka mzee kama anakuita kukaa, baba wa Kenya, simama kama mtetezi wa Kenya. Kenya isiporomoke, Kenya isihangaishwe, Kenya isauriwe, isimame imara jinsi tulipochukua ushukani kutoka kwa mzungu. Hiyo ndio chama ambayo tunaomba. Na chama moja moja, wimbo moja inasema kwamba woi woi woi, tunataka Raila aendelee. Woi woi woi, tunataka Raila aendelee. Hakukuwa Raila peke yake, bali alikuwa na viongozi wa Azimio. Wakina mama na watoto walilia wote wakisema Raila aendelee. Woi woi woi, tunataka Raila aendelee. Asanteni sana.